Mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, kuna vitu vingi ambavyo Irene Uwoya ameweza kuviongea vimewafanya watu wengi waweze kuumia zaidi. Kitu ambacho alichoweza kukisema Irene Uwoya kimewafanya watu wengi waweze kutambua thamani za wanaume ambao walioweza kuwatelekeza. Unaambiwa bibie Irene Uwoya anajutia kwa kila kitu ambacho alichoweza kumfanyia mpenzi wake marehemu yule ambaye aliyekuwa Ndikumana, ambaye alikuwa ni mchezaji, lakini pia ameweza kuongea vitu vingi na akasema kwamba ujana ulikuwa unanisumbua mimi, ndiye sababisho kubwa la ndoa ile kuweza kuvunjika, lakini pia nimekuwa mtu ambaye nilikuwa na tamaa sana. Kila mwanaume ambaye niliyemuona katika macho yangu basi nilitamani kuweza kuishi naye, lakini kumbe mambo hayako hivyo. Nilikuwa nakosea sana na sitamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika milolongo iliyo mibaya, kwani nimekuwa mtu ambaye napitia wakati mgumu na sitamani kuweza kuona maisha yangu yakiendelea kunyanyasika kama hivi ambavyo ninavyonyanyasika sasa. Binafsi naumia sana na natamani kufika mbali zaidi ya hapa nilipo, lakini nashindwa ni namna gani ambavyo nitakavyoweza kutatua haya yote ambayo yanayotokea katika maisha yangu. Kiukweli naumia na sitamani kuweza kuona maisha yangu yakiingia katika migongano na migogoro. Mimi binafsi nitahakikisha kuweza kufanya maisha yangu yakawe katika misingi na mikakati iliyo bora. Kiukweli hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kumpoteza mwanamume ambaye unayempenda katika maisha yako. Hili jambo linauma sana na I wish hata watu wengine waweze kuelewa hiki ambacho ninachokiongea, na natamani kuweza kuona watu wengi wakajifunza kutokana na makosa ambayo niliyoweza kuyafanya mimi, na mimi binafsi najutia katika kila jambo nililoweza kulifanya katika maisha yangu, na naamini katika haya yote huenda Mungu ananipitisha kwenye mitihani hii. Leo naishi na mwanaume huyu, kesho na mwanaume yule. Huenda laana za Ndikumana ndizo ambazo zinazonifanya mpaka leo hii naingia katika migogoro hii na katika mambo haya yote. Kiukweli naumia sana, lakini sina namna, wacha tu niendelee kuweza kuzungumza na Mungu anafikiri atanipigania na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Lakini pia tuliweza kuona Aunty Ezekiel yeye kwa upande wake aliweza kufunguka vitu vingi na akisema kwamba mimi kwa wakati huu ni mke wa mtu na nimeshaweza kufunga ndoa, bali nyie marafiki zangu mlikuwa hamjui, jambo ambalo limewafanya marafiki zake kuweza kushangaa sana na kumwambia kwamba kiukweli wewe rafiki yetu ni msiri sana, kweli umefunga ndoa na umeshindwa kuweza kutueleza sisi kama marafiki zako. Kiukweli wewe ni mtu mbaya, na binafsi tumeweza kugundua kwamba wewe ulikuwa unatuchota akili zetu. Sisi tunapanga masuala mazima ya harusi, kumbe mwenzetu tayari umeshaweza kufunga ndoa. E bwana, mambo ndo kama hivyo, migongano ya hapa na pale katika EA list yanazidi kupamba moto. Wacha nikusii kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.